Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Monica Ndoro, nimetokea Arusha.
Arusha.
Ndio.
Umetufahamu namna gani?
Leo ni mara ya pili nahudhuria hapa kanisani. Nimewafahamu kwenye mitandao ya kijamii TikTok.
Oh. Hebu mpe Yesu makofi jamani.
Yaani mwanzo nilikuwa naona mafundisho yako lakini nikawa siyafuatilii.
Utii maanani.
Yaani siyatilii maanani, siyafuatilii. Lakini kuna siku moja nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni ibada ya Jumapili tarehe 19 Januari.
Sawa.
Nikawa nimesikiliza mafundisho, nimeandika kidogo ili nisisahau.
Twende we soma tu, Arusha ni mbali.
Basi nikawa nasikiliza, hii ilikuwa ni Big Sign of Divine Help, namna ya kupata msaada wa kiungu.
My God.
Basi ukawa unafundisha Mungu asipokusaidia hakuna atakayekusaidia. Yaani baada ya hayo mafundisho, mimi nikatoa sadaka yangu, nilianza kumtafuta huyu Mungu. Maisha yangu yalianza kubadilika kuanzia hapo, maana
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
kweli baada ya hapo mtumishi, yani nimeanza kumtafuta huyu Mungu. Na kuambia hicho kitu ni juzi tu yani. Na nikapata kiu ya kuja kwenye ibada. I think ibada ya tarehe 1, tarehe 2, tarehe 1 ile uliotoka mlimani. Nikaja hapa.
Ukasafiri kutoka Arusha.
Kutoka Arusha nilifika usiku. Nikaja hapa ibadani. Basi baada ya kutoka ibadani mimi nikawa nimerudi zangu tu Arusha.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Angalia, yeye anamtafuta Mungu, amtafuti Daniel.
He's looking for God.
Angeweza kusema nimetoka Arusha, twende ofisini kwake.
He could say, I want to see the minister at his office.
Si ndio eh? Mwambie jirani yako sana, mtafute Mungu aonaye sirini.
Tell your neighbor, search for God that sees in secret, that will meet you in secret.
Atakaye kutana na wewe sirini.
Nilikuwa nina matatizo yangu lakini sikuyatilia mkazo ya vitu ambavyo mimi vinanisumbua.
Sawa.
Basi mimi nikawa nimeendelea tu kufuatilia mahubiri, nikaanza kufunga. Mimi sikuwahi, yani nimewahi kuacha kufunga siku nyingi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kufunga na kuomba na kufuatilia yale maombi ya usiku. Nilikuwa hata usiku siamkagi nikaomba. Basi nikawa ninaendelea kufuatilia maombi usiku, naamka na connect online, yani na connect kila siku, siku nyingine napitiliza, siku nyingine hivyo hivyo.
Unaamka una connect online. Hivyo hivyo ndo kujifunza.
Mungu amenionekania sasa ushuhuda wa kwanza.
Sawa.
Nilikuwa ninaumwa, yani pressure, yani ninaenda napima hospitali naambiwa sijui una pressure, una pressure. Nikasema mimi na pressure, na pressure vipi? Baada ya hapo nakwambia ile pressure imetokomea, sijui ilipotokomea.
Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Jambo la pili, ushuhuda wa pili sasa kwenye swala la uchumi. Nilikuwa napitia kwenye kipindi kigumu sana, yani mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo yani sipati kazi hivi.
Sawa.
Basi mimi nikaendelea tu kuomba, lakini silifuatilii hilo swala langu la uchumi wala ati kufuatilia kwamba nitapataje hela, hapana.
Wewe unamtafuta Mungu.
Mimi namtafuta tu Mungu, ndo nilicho focus. Nakwambia mtumishi wa Mungu, nilipigiwa simu ya kazi moja, yani kazi moja tu, faida yake ina faida ya 6 digit.
Niambie. Kazi moja.
I think mnanielewa.
My God.
Zipokee, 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 zipokee.
Ima.
Moyo wangu we, moyo wangu umejaa shukurani, nazileta shukurani mbele zako. Moyo wangu, moyo wangu, nazileta shukurani mbele zako.
Zile.
Moyo wangu, moyo umejaa shukurani, nazileta shukurani mbele zako.
Zileta.
Zipokee,
Zipokee.
zipokee,
Zipokee.
moyo wangu we, moyo wangu umejaa shukurani, nazileta
Umejawa shukrani. Nazileta shukrani mbele zako.
moyo wangu, moyo wangu, nazileta shukurani, moyo wangu,
Moyo wangu umejawa shukrani. Nazileta shukrani mbele zako.